Unanielewa? Kwa hiyo nikisikia kijana nalialia naona ni amepungukiwa tu kuona. Miaka mingi nimepanda mti bro, nimekuja kuuchana kuwezekea mbao shule yangu mwenyewe. Miaka mingapi imepita?
Wow.
Lakini kwa nini sikuchange focus? Mpaka nimeachwa na mke wangu, focus ni ile ile ambaye baadaye amerudi.
Amen.
Amerudi yuko nyumbani, nimemwacha huko.
Okay,
Na sababu kwanza akili yangu nikienda kwa daktari sitaki anipe dawa peke yake. Nataka anipe maelezo kwa nini nimeugua. Sasa hospitali zetu nyingi hawataki.
Wow, hold on. Hutaki wakupe dawa tu, maelezo kwa nini umeugua.
No. Kwa nini nimeugua?
Mara nyingi huwa hatupati maelezo ya kwa nini tumeugua, eh?
Hapana.
Okay, Brother Cosmas hapo hapo, lakini hatuchagui mazingira ya kuja duniani.
Ndio.
Sometimes unaweza ukawa umekuja, umezaliwa kwenye sehemu ambayo umeingia tu duniani kwenye familia ambayo umeshapigwa 3-0. Unajua?
Sio tatu, tano kabisa.
5-0. Alafu pia umeshapewa na red card kadhaa yani kwenye familia yenu. Unawezaje kujitutumua kwenye mazingira hayo na kuyachagua?
Kuna option mbili maishani mwa mtu. Either ushughulike na hali halisi ama hali halisi ikushughulikie wewe.
Aha. Huyawezi mapenzi, sikuwezi mpenzi, sithubutu kueleza nyumbani ya kwamba nina mchumba anaogopa. Huyawezi mapenzi, sikuwezi mpenzi, sithubutu kueleza nyumbani kama nina mchumba naogopa. Haujafunzwa utotoni, haujafundwa ukubwani kuwa mke. Haujawezi mapenzi, sikuwezi mpenzi, sithubutu. SMS kila muda, upo bize na simu yako, sielewi huyo ni nani ama ni mume mwenzangu. SMS kila muda, upo bize na simu yako, asielewi huyo ni nani ama ni mume mwenza. Umekuja kuwa hivi Tamala, I can feel in my heart, I can feel in my life, Tamala. Umekuja kuwa hivi Tamala, tabia yako mbaya, jirekebishe Tamala, Tamala, baby. Baby, oh my God, easy, this is a porno. Aya, twende ukapime, nikutafutie dawa, ajiandae kaoge ili tugau tukamwone Doctor Hospital, ati chukua vipimo vya ugonjwa nijue kinakusumbua nini. Dokta, tupe majibu ya kweli, mwenzangu anateswa na nini? Na nini? Na nini? Oh, when I cry, you cry, we cry together. When I smile, you smile, we smile together. When I cry, you cry, we cry together. And when I smile, you smile, we smile together. Kote nimepita, ila kwake nimefika. Ona, nimezunguka, sijamwona kama yeye. Yeah, sijamwona kama yeye. Yeah, sijamwona kama yeye. Nguo za nana, nguo zako za zamani zote zimeshakwisha. Afya yako ya mwanzoni imeshakwisha. Maya huyo, maya huyo, maya huyo, Wangu sweet sweet girl. Yeah.
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, anaitwa 16, moja ya vipaji vikubwa sana na tunu za taifa ambazo tunazo hapa.
Asante.
Popote pale ambapo unaifuatilia hii, kwa yule ambaye unaifuatilia, lakini kuna hii familia ambayo niko nayo hapa, na siku moja niliwahi kujiuliza hili swali ambalo limenifanya nikawa na nyinyi hapa kwamba ni mtu gani ambaye nikiongea bila kupiga kelele atanisikia? Watu ambao wanaongea, unaweza ukaongea bila kupiga kelele na wakakusikia, hao ni watu wako wa karibu sana. So timu ambayo naiona hapa, nyie ni familia, nyie ni watu wangu wa karibu, kwa sababu hiki ambacho nimekifanya nilikifanya nikiwa nataka nisipige kelele, nione kwa kazi kubwa ambayo tumeshafanya ya madini.com kwa muda mrefu, ni nani ambaye nikiongea naye bila kupiga kelele sana atanisikia. Kuna baadhi ambao wamesababisha sisi tuko hapa, wengine hawajaweza kufika kwa sababu mbalimbali, wengine wako mikoani, wengine nje ya nchi, lakini nawashukuru sana kwa kuweza kufika hapa mabibi na mabwana. Hii ni MDC Connect na ni sehemu ambayo nilitamani tuifanye, tukutane, tushare kile ambacho tunashareaga kila wiki, na karibuni sana ndugu zangu. Sasa basi, baada ya kuanza na burudani ya muziki ambayo itaendelea baadaye, nipo na mtu ambaye kwa sababu nyie ni watu wangu wa karibu, sio mtu mgeni huyu ambaye nazungumza naye hapa. Anaitwa Cosmas Madulu, mtaalam, mwalimu na mtaalamu wa saikolojia na malezi, ambaye kupitia vile ambavyo nimekuwa naongea naye ni kama Mungu alitukutanisha na huyu jamaa, na baadaye tukafanya mambo mengi ambayo yalibadilisha watu wengi, na siwezi kuyazungumza yote hapa, lakini kitendo cha nyie kuwa hapa ni kwa sababu mnafahamu kile ambacho mzee wetu huwa anatupa, especially kwenye maarifa ambayo anatulisha. Karibu sana Cosmas.
Yeah, asante.
Hii ni ndoto ambayo tulikuwa tunaisubiri muda mrefu sana, kukutana na sehemu na watu ambao watakuwa wanasikiliza na wataweza kuuliza kile ambacho wanashindwaga kuuliza.
Exactly.
Okay, so leo bana tuna mada kadhaa ambazo tutaiongea. Specific ni ile ambayo tunaiendeleza hapa. Kuna maswali 11 ya kujitambua. Maswali 11 ya kujitambua ambayo Cosmas Madulu atatupitisha huko. Lakini pia kwanza kabisa nipende kuwashukuru wote ambao wamefanikisha hii. Nipende kuwashukuru EATV Limited. Nipende kuwashukuru pia wadau wetu ambao wamewezesha mnayoyaona hapa, Nolan Champ, ambao kama mnazoona hizi brand na wengi wengi ambao siwezi kuwataja hapa. So Brother Cosmas, kabla tujaelekea kwenye, kwanza kutakuwa na session mbili jamani.
Ndio.
Ya kwanza itakuwa ni mimi naongea naye LiveNaGee, alafu baadaye baada ya kumsikiliza tutachangia ama kusikia kutoka kwenu. Kwa hiyo kutakuwepo na muda mrefu sana wa kuinteract pamoja. So Brother Cosmas, kabla tujaingia kwenye yale maswali 11, wewe ni mtu ambaye una deal na jamii kila siku, unamiliki shule, unasikiliza kupitia watoto, unajua wazazi wao wanapitia nini, unasikiliza watu kwenye upande wa saikolojia.
Ndio.
Sasa hivi vijana ni nini kinatukabili kikubwa?
Ni uchumi,
Okay.
mambo matatu: uchumi, fedha, mahusiano.
Uchumi, fedha, mahusiano.
No, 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 uchumi, mahusiano na hasa vitu viwili, uchumi na mahusiano. Sio kusema fedha ndio uchumi wenyewe. Kwa hiyo uchumi kwanza, alafu mahusiano inafuata.
Okay. Okay. Ni tumekuwa tunashuhudia mambo mengi sasa hivi, tunasikia issue za mental health na vitu vingine vinavyoendelea kwenye maisha yetu kama vijana. Nataka kujiuliza ama natamani kujiuliza, hivi ni kwamba kizazi hiki hatujaandaliwa kupambana na haya mambo yanayopitia ama ni mapya kweli kwenye hii dunia sasa hivi?
Hapana. Mental health ipo siku nyingi na shida ni awareness, watu kutaka kujulishwa zaidi kuhusu vitu vyao.
Sauti hiyo jamani. Okay.
Kwa mfano, hebu jiulize tu jambo dogo. Hata magonjwa mengi yapo. Shida ni taarifa zinazagaa nyingi kuwatisha watu kimbilie kwenye
Okay.
ni solution sio kuongeza hospitali, ni kuwafundisha afya zao. Sasa kama huwafundishi na waongeza hospitali huwasaidii.
Magereza ni tuwawe na discipline, wasiishi vibaya.
Okay. Okay.
Hayo ndio masuluhisho ya kudumu, lakini hatuendi kwenye masuluhisho ya kudumu, tunaingia kwenye temporary solutions.
Labda ni ngumu sana masuluhisho ya kudumu, labda ni
No, ni ulimwengu ndivyo ulivyo. Ukisaidia wengi wakasimama, utakosa fursa. Kwa hiyo kuna layer fulani ya watu ambao wanajua haya katika ulimwengu huu, ili waendelee kuwa hivyo, lazima kuna watu fulani tuwapeleke kwa staili fulani. Kwa mfano, ukitaka kusaidia watu, huwaambii umewaongezea hospitali na kuwaelekeza kuhusu kujua magonjwa. Wakati huo hawajui kula. Yaani mtu hajui ana umri gani, ale nini, iweje, hajui. Halafu namwambia umemtengenezea hospitali jirani. Yaani aendelee kuishi ovyo ovyo ili atibiwe. Unanielewa? Yaani kuna maisha ambayo kwa kweli hasa sio Afrika ambayo mimi mwenyewe yananihuzunisha. Yaani badala ya kuwapa watu kitu cha kuwatoa huko, unawatengenezea mazingira ya kuendelea kuwa tegemezi na mambo ambayo hayatawaletea solution. Kwa mfano, mtu anayejua ale nini katika umri gani, wapi, kwa nini, yeye na hospitali ni bahati mbaya. Unavyoniona hapa, kwa mfano mimi mwaka jana sikumbuki kama niliwahi kumeza kidonge,
mwaka jana wote.
sikumbuki. Hivi juzi nilipata mafua, ndio nimemeza tangawizi, vitunguu, sijui na kitu gani, yakaisha. Nanielewa? Kwa sababu kwanza akili yangu nikienda kwa daktari sitaki anipe dawa peke yake, nataka anipe maelezo kwa nini nimeugua. Sasa hospitali zetu nyingi hawataki.
Wow, hold on. Hutaki wakupe dawa tu, maelezo kwa nini umeugua.
No. Kwa nini nimeugua?
Mara nyingi huwa hatupati maelezo ya kwa nini tumeugua, eh?
Hapana.
Okay.
Unatishiwa na dawa alafu unaondoka hapo hujui. Anyway, mimi kwa ujumla ninavyojua, binadamu kama binadamu ni akili ambayo imevaa mwili. Wanyama ni mwili wenye akili. Unanielewa? Sasa akili ni uwezo ulioko ndani ya ubongo. Uwezo huo unaingiziwa taarifa kutoka kwenye mazingira kupitia milango ya fahamu. Kwa hiyo kazi ya milango ya fahamu ni kupokea information, zina process kupeleka kwenye ubongo. Ubongo ni mchanganyiko wa protini na mafuta mazito yanaitwa fat. Kwa hiyo hayo mafuta na protini vinachanganywa vikawekwa kwenye fuvu la kichwa. Ndani ya ubongo humo sasa kuna uwezo. Uwezo huo unapopokea zile taarifa kutoka kwenye mazingira zinaingizwa kwa kwenye ubongo. Ule mchakato na process wa mwingiliano ndio kinaitwa akili. Hakuna mtu ambaye ana akili nje ya matumizi yake ya milango ya fahamu. Haiwezekani.
Okay.
Huwezi kuishi kama mtu ambaye anaishi New York wakati huko Manzese. It's impossible. Kwa sababu gani? Unalisha ubongo wako na mambo yanayotoka kwenye mazingira yako. Unanielewa? Kwa hiyo akili inapokuwa hivyo kwamba ni uwezo ndani ya ubongo, uwezo huo tunaurithi kwa wazazi wetu, na mama ndio ana mchango mkubwa.
Okay.
Mama ana percentage kubwa. Kwa hiyo ule uwezo wa ubongo sasa unapochanganywa na zile information, tunatengeneza aina ya akili ya mtu. Kwanza huo ndio maana ili mtu ashinde mitihani ya darasani vizuri, determinant ya kwanza kabisa ni uwezo wake wa memory, ambayo yeye hana mamlaka nao, ni gift. Kama huna uwezo wa kutunza kumbukumbu, mitihani achana nayo, utaharibu reflection yako. Wanaoshinda mtihani ni watu wewe fikiria kitu umesoma form 1, unaulizwa baada ya miaka 4 na ndio mtihani wa mwisho. Huna memory, huwezi fanikiwa, huwezi pass. Lakini uzuri ni kwamba maisha hayahitaji memory, maisha yanahitaji understanding. Ndio maana sio kila aliyesoma tu ndo ana make money, no.
Wow.
Kwa sababu taaluma ina base kwenye memory, maisha yamebase kwenye understanding. Unaelewa nini?
Okay, hapo hapo kaka Madulu. Ilifanyika makusudi kwamba elimu yetu ina deal na memory zetu tu, haideal na uelewa wetu?
No, sio makusudi. Uwezo wa wanadamu kufikiri uliishia hapo. Namna ya kupima ufahamu wa mtu umeishia hapo. Ndio maana nchi zilizoendelea unaweza ukatoka hapa na zero ukakuingiza chuo kikuu. Kwa sababu wao wanaangalia anachofanya mtu, sio alichomiliki. Kwa hiyo nina jamaa wangu mmoja namfahamu, alimaliza shule Mwanza form 6 akapata zero. Akaishia England. Nilienda huko nikamwacha.
Hivi leo unavyoongea na wewe ana PhD ya economics. Unanielewa? Alitoka hapa na sifuri, zero kabisa.
Okay.
Yaani ndivyo maisha, mifumo walishafika mahali wakajua.
Inatuambia nini? Kuna mtu atafikiria haraka atasema labda kwa sababu labda elimu yao labda ni rahisi, lakini sidhani kama Uingereza wana elimu rahisi.
No. Kuna mdada mmoja alitoka nafikiri Sweden, akaja hapa Msimbazi, Msimbazi Center. Nilikuwa naye hapo. Akamuona kijana mmoja anasoma form 6 PCM. Anafanya maswali ambayo kwao wanayasoma mwaka wa 3 chuo kikuu. Yeye yuko form 6. Unaelewa, sisi we are too complex. Ndio maana tunashindwa kumove. Taratibu zote ndio maana hatuendi mbele. Yaani mwanadamu yoyote ambaye yuko too complex ni vigumu kupush maisha ambayo yanataka uwe simple. Kwa mfano, umemaliza kusoma una PhD yako, kaambiwa ukauze nyanya. You will not make it. Hutauza. You are complicated, but life needs to be simple. Kama mwanzo unatakiwa uwe rahisi, alafu wewe ni complex, huwezi kwenda.
Wow. Okay. Sitaki tusambae sana zaidi ya hapo. Naomba turudi kwenye kile ambacho nataka tukizungumze kwa upana zaidi.
Mtamani ninge labda nimalizie tu kuwaweka foundation hata ya chochote tutakachosema.
Kuna kitu ulikuwa unataka kukugusia? Okay.
Huyu mwanadamu ana components tatu: nafsi, roho. Hizi components zote zina maana yake kwenye maisha yoyote. Mwili umetengenezwa na seli, tissue, organ na mifumo. That is the human body. Nafsi ina utashi, hisia na akili. Lakini roho sijui imeumbwa na nini, lakini najua ni makao makuu ya kile mtu anachokiamini chochote. Ingawa watu wamempa mambo ya rohoni wameyagawa kwenye dini.
Dini.
Hilo ni kosa kubwa. Dini na Mungu ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Yaani watu wamemweka Mungu kwenye dini. No, you can believe God and stand on your way and make it. Sasa nafsi, tuseme mwili wa mwanadamu unatunzwa kwa lishe.
Okay. Chakula.
Lishe, unapokula vizuri chakula kinachotakiwa kwa umri wako, unatunza mwili ambao ndio unabeba vingine, nafsi na roho vinabebwa na mwili. Alafu unapojifunza mambo, nafsi yako inatunzwa au inalishwa na maarifa. Wazungu wanasema knowledge. Unapokuwa na maarifa, kazi yake kubwa ni kutunza nafsi yako. Alafu imani ni chakula cha roho. Yeyote, hakuna mtu ambaye hata hili jengo tuko hapa lilijengwa kwa imani. Mwanadamu hawezi kufanya chochote bila kuamini kwanza. Kwanza amini. Hakuna mtu anaanzisha biashara dunia hii bila kuamini. Ndio maana wasomi biashara zinatushinda. Kwa sababu mtu anakuja anaanzisha 5 star hotel kwenye mazingira ambayo wewe ukifanya analysis unaweka X. Yeye amefanya kwa imani tu kwamba I will make it na akachomoa. Hakuna mtu anafanya chochote bila kuamini kwanza. Kwa hiyo imani ni sehemu ya maisha yetu. Nafsi ni sehemu ya maisha yetu na mwili ni sehemu ya maisha yetu. Sasa imani inalishwa roho, inalishwa ni chakula cha roho. Maarifa ni chakula cha nafsi, na lishe ya kawaida chakula ni chakula cha mwili. Hivi vitu vyote vinategemeana, viko interdependent. Huwezi kuishi kwa kuamini tu kwa mambo ya dini peke yake. Huwezi, hata kwa Mungu hufiki. Huwezi kuishi kwa kutunza mwili tu kwamba unakula vizuri peke yake, haiwezekani. Huwezi kuishi kwa maarifa tu ya kawaida ambayo unajenga nafsi yako. Lazima uwe na component. Hebu fikiria mtu kufanya safari ya kwenda mwezini. Neil Armstrong kwa mfano alipewa ushauri na nani?
Armstrong, yeah.
Ni nani aliyekaa naye akamshauri wakati hakuna mwanadamu ambaye kanyaga? Saa hizi wanaandaa mtu wa kwenda kwenye sayari ya Mars. Atapewa ushauri na nani? Kwamba Mars mpaka hivi, kwa sababu sayari kutuma tu kamera. Mahali ambapo mwanadamu hajawahi fika kukanyaga mguu, anakupa uzoefu kwa kuangalia na kamera. Sio rahisi. Mpaka uandaliwe, utengenezwe roho yako, nafsi yako na mwili. Uwe tayari kutoa mwili kafara, kwamba hata nikifa potelea mbali. Hamna mtu anayefanya jambo jipya duniani hapa bila kuwa mtu na huruka hiyo ya kusacrifice. Hayupo. Na hichi ndio Waafrika tunakosa kusacrifice.
Yaani unajitoa mhanga sasa naenda kufanya utafiti wa dawa fulani pote ambayo yananikifia huko. Matokeo yako ukiibuka una solution ya kudumu. Kuna wajinga Waingereza wajinga wengi wanaishi leo kwa habari ya Isaac Newton tu. Kuna Waingereza nzuri habari ya akili ya Newton. Mungu, yaani hata Mungu akupe gift ya namna gani hapa Afrika. Na cha kujiuliza pia, hata bara letu lina alama ya kuuliza, question mark. Vyote ni vile vile. Afrika iko question mark na Madagascar hiyo ilikuwa do chini kakwepa tu
Doti kakaa pembeni kidogo.
kabisa. And that's where we are, Africa. Continent yenye thing. Tunajivunia hivi. Kaka, nikuulize swali, wewe ni mwanaume na familia yako, alafu napenda kusaidiwa. Yaani mimi hapa mke wangu naona ananipa jela ya nauli kwenda kazini na naona ni sawa. I can't. It's better I sleep down, lakini siwezi kwa sababu nitapoteza authority. Wewe unamiliki ndevu tu, hautatui matatizo. What do you mean?
Kwa hiyo maana yake heshima inakuja na majukumu.
Kaka, hata simba ni mnyama mwenye nguvu na ujuzi wa kuwinda. Akiishi mahali pasipo na mawindo atakufa na njaa na ujuzi wake. Chenye maana ni location, sio what you have to. Unaweza kuishi na wajinga na wewe ukajiona kumbe wewe ndio mjinga namba moja. Yaani cha muhimu sana, hebu jitazame ulivyo, alafu angalia unaishi wapi, umezungukwa na nani. Wewe ni simba alafu uko jangwani, utakufa. Utamkamata nani? Sisimizi? Kuwa simba kwako sio issue. Issue ni kwamba uko wapi. Hata bahari iliyochafuka ndio inatengeneza wavuvi wenye uhodari. Mvuvi anayeogopa kuingia kwenye bahari chafu hawezi kupata samaki na wala hawezi kuwa jasiri na kujifunza kuogelea. Bahari inapochafuka inachuja. Maisha yakiwa magumu, hiyo ni chujio la smart people na inferiors. Kwa sikaa unalalamika tu serikali sijui nini, hamna. Ubaya wa serikali ni fursa. Hivi kuna vitu naogopa tu kuambia hapa kwa sababu siwajui vizuri.
Okay.
Ubaya wa serikali ni fursa. Weakness ya government is an opportunity. Alafu unakaa kushangilia tu. Wakati anatawala Magufuli kuna vitu vilinishinda kufanya. Ametoka tu hata miezi mitatu mimi havikija vikapepea. Huwa naangalia watu nashangaa, nashangilia, nashangilia. Udhaifu wa government is an opportunity. So nahangaika kulalamika nini? Keep on doing. Dunia hii iko hivyo hivyo. Hata Marekani ni nchi tajiri, kuna masikini wanaokula makombo mpaka leo.
Okay, Brother Cosmas hapo hapo, lakini hatuchagui mazingira ya kuja duniani.
Ndio.
Sometimes unaweza ukawa umekuja, umezaliwa kwenye sehemu ambayo umeingia tu duniani kwenye familia ambayo umeshapigwa 3-0. Unajua?
Sio tatu, tano kabisa.
5-0. Alafu pia umeshapewa na red card kadhaa yani kwenye familia yenu. Unawezaje kujitutumua kwenye mazingira hayo na kuyachagua?
Kuna option mbili maishani mwa mtu. Either ushughulike na hali halisi ama hali halisi ikushughulikie wewe. There is no other choice. Nini kina exist mbele yako? Nikupe mfano, niongelee maisha yangu uhalisia kabisa.
Okay.
Nimetoka kwenye familia masikini. Mvua ikinyesha tunasimama, nyumba ya nyasi inavuja, huwezi kulala. Kwa hiyo unanyanyuka unasimama mpaka mvua ikatike. Na mwili wangu huu mdogo mdogo. Hivyo hivyo. Masikini kabisa. Lakini hali hiyo nilikuwa siipendi. Nitatokaje huko? Ilimenichukua miaka 30 kustruggle kubadilisha hali hiyo. Nimeacha vitu vingi vya kwangu binafsi tu ili niweze kunyanyua, nitengeneze mlango wa kunyanyua hizi familia na jamii hizo zisitoke kwenye ujinga huo. Imenichukua miaka. Wewe fikiria, nimepanda miti ambayo nimekuja kuichana mbao kuwezeka shule yangu. Mangapi yamepita hapo katikati? Mpaka nimepoteza ndoa kwa sababu ya resistance, kung'ang'ania vision, focus ya kwangu ambayo haieleweki kwa watu. Si unanielewa? Kwa hiyo nikisikia kijana nalialia naona ni amepungukiwa tu kuona. Miaka mingi nimepanda mti bro, nimekuja kuuchana kuwezekea mbao shule yangu mwenyewe. Miaka mingapi imepita?
Wow.
Lakini kwa nini sikuchange focus? Mpaka nimeachwa na mke wangu, focus ni ile ile ambaye baadaye amerudi.
Amen.
Amerudi, yuko nyumbani, nimemwacha huko. Na anaishi vizuri kabisa kuliko.
Okay, go
Na nikasema ni sahihi, alikuwa ananipa discipline nijue no money no love.
True story.
Usidanganyike.
Vijana tumesikia jamani.
No money, zingine zote ni affection, ni temporary.
No love.
Zitaisha baada ya dakika mbili. Nataka mapenzi ya dumu, be a provider.
You never provide, women will leave you. Wanawake wote ni loyal kwenye feelings kwanza, na sio kosa lao, ni maumbile. Wewe peleka logic, tabaki bure unapiga makelele tu.
Wow. Okay. So kuna hilo moja ambalo nimelishika hapo la kwamba sometimes ukitaka kuvunja hiyo mipaka ama hayo mazingira ambayo umezaliwa unahitaji kusacrifice. Na muda mwingine utasacrifice watu ambao unawapenda au vitu ambavyo unavipenda ili uweze kufikia ile ndoto yako. Lakini hata uwezo wa kusacrifice ni uwezo mwingine pia, unajua eh? Brother Cosmas.
Mimi ninakubaliana na wewe.
Imagine nampoteza mke.
Ninakubaliana na wewe. Hakuna kinacho survive bila sadaka. Kwa sababu wewe ndio unayeona. Unajua, when you do not see your destiny clear in your mind, the journey of life is meaningless. Maisha yana maana tu pale utakapoona unakokwenda. Utashika hela, utaresist kwenye mambo mengine kwa sababu unaona unakokwenda. Usipoona hatima, bure. Hakuna utakachofanya. Shida sio hela, shida ni mtu kuona. Yeyote atakayepita mikononi mwako kama anakudistract kwenye kile unachokiendea, mweke pembeni. Ni baba, ni mama, ni nani wanataka kuleta change ambayo wao hawaijui. Kwa nini wasikilize? Mimi nilikuwa napingana na baba yangu nikiwa nasoma form 1, napingana na baba yangu hadharani. Na tuna argue, nikamwambia nimeshakuwa mtu mzima, usinichape. Baba yangu alikuwa anachapa watu wanatoka mlimani hapa, kaka yangu alikuwa profesa hapa, alifariki. Wakirudi likizo wanalimwa viboko. Nikasema no, haya sio maisha, niko form 1. Tuka argue na baba yangu. Alikoma kunichapa mpaka amefariki dunia. Kwa nini? Mimi sifuati tu wengine wanavyofanya. No, naona ninakokwenda. Mimi naomba tujitahidi kuwa ni watu wa kuona tunakokwenda. Ukishaona utajua umchague nani akuzunguke. Utajua uolewe na kuoa na kuolewa na nani, kwa sababu hakuna cha bure duniani. Hakuna. Kwa hiyo utajua nani akuzunguke ili iweje upate nini kwake.
Wow.
Alafu maisha haya unafiki unalipa, msidanganywe. Unafiki unalipa. Unasikia watu wanasema wanajiita sini manini machawa.
Sawa.
And they are making millions. Wewe uko unashangilia na ustaarabu wako, utazikwa nao without money.
Hadhi vipi kuhusiana na hadhi, Brother Cosmas? Labda nalinda hadhi yangu.
Mimi sitetei hayo, linda ile hadhi yako. Hadhi yako without something is nothing.
Unaipoteza by default ya.
Mimi siamini, unajua kwa mfano, vijana wengi wanaogopa kuoa wanawake wenye pesa nyingi. Mimi nawatia moyo kwenye jambo hilo, sio baya. Unatakiwa ujue tu huyo mtu namleta kwa ajili ya target ipi. Hivi kwa mfano kijana ameoa, nilimshauri kijana mmoja nikamwona yuko smart, nikamwambia don't fear, this woman has money. Muoe tena, kubali, inawezekana hata umtengee na vyakula, uwe mjinga kabisa. Umetarget zile hela uziingize kwenye projects. After 10 years hizo project zote nasimamia wewe. Income yote inapita kwako. Hata akisema ndoa inavunjika humheshimu tena, umeshashika. Unanielewa? Yaani shida sio mazingira, ni sisi tulivyo. Lazima ujenge mazingira ambayo unaona hiki kitu. Kwa mfano, hii nisemeje mnielewe. Kuna kupenda na kuna kuhitaji. Ni vitu viwili tofauti. Kuna watu ambao unawahitaji, sio lazima uwapende. Yaani huyu mtu ana kitu ninachokihitaji ili niende mbele, sio lazima nimpende. Anaweza kuwa na tabia chafu na sihitaji kabisa, lakini kwa sababu namhitaji nitakaa naye kwa target. Sio, nielewa? Yaani watu ninaowahitaji mimi sio lazima nimpende, hata kama tabia yake ingekuwa mbovu kiasi gani bro.
Okay.
Ninamhitaji mimi. Kuna jamaa mmoja huko kwenye mfumo hapa Tanzania, he's a good friend of me, lakini tabia yake ni ajabu ajabu tu. Mimi mwenyewe tabia siipendi, lakini namhitaji huyo mtu, mambo yangu yasogee mahali fulani. Sasa shida yetu moja tu, unataka ukae karibu na watu nao wapenda peke yake, unajanganywa. Kuna majitu yana tabia chafu, lakini yana vitu unavyovihitaji wewe. Jaribu namna ya kuwa approach ili mambo yako yasogee, na huo ndio unafiki ninaosema.
Na hiyo kwenye process haiwezi kukufanya ukafanana nao.
No, sababu wewe si unaelewa unachokitaka.
Ndio ile tulisema lazima ujue unataka kwenda wapi.
Unataka nini kwa kila mtu?
Okay.
Kwa sababu mimi siamini kama kuna mahusiano ya bure. Hata mimi nina urafiki na huyu, I'm getting something from him. There's nothing for free. Hii dunia asikudanganye mtu kuna cha bure au ni uongo 100%. Watu wote wanaokuzunguka lazima kuwe na benefits. Unasema mna mahusiano na mtu bure bure hivi?
Hiyo sio kweli. Hata wanyama porini ukiona kuna mahali kuna fisi wengi, ujue simba yuko karibu. Kwa nini? Anajua ataua huyu nipate mizoga. Sembuse wanadamu.
Tujifunze kwa nature.
Fisi anajua kabisa kwamba nikikaa karibu na simba nitashiba. Sembuse mimi. That's a little sense, ni common sense ya kawaida kabisa. Kwa mimi ni washauri ndugu zangu, ni muhimu kujua unazungukwa na nani, kwa nini, wapi, ili kusaidia hata kwa namna ambayo wewe usingependa sana sana kusema. Ndio maana mara nyingi huwa napenda kusema ukiishi jana ukasahau leo unaikosa kesho yako. Unatakiwa uishi leo kwa kufanya experiments. Leo ndio natengeneza kesho, sio jana. Jana ni historia tu inakufundisha. Lakini kuna watu wengi hasa wamama, wadada hao, wengi wanatembea na mizigo ya vitu vya jana kwenye nafsi zao. Havitakusaidia. Jifunze tu alafu viweke chini, anza kwenda. Yaani kuna mtu amenifanyia mabaya jana, nikikutana naye leo na mtreat differently. Kama ana vitu ninavyovihitaji ataona hadi smile yangu. Sio kwamba nampenda, no. Tusiishi kwenye historia, no. Tujifunze tu. Nimezaliwa kwenye umaskini, ni kweli, hiyo ni historia. Na watu wengi, nikwambie kaka yangu mdogo wangu hapa Bwana Grayson, watu wengi sana kwenye hii dunia yetu, wengi sana ni wako chini ya mamlaka ya pesa.
Grayson.
Fedha sio noti hiyo unayoiona. Fedha ni nguvu. Fedha ni energy. Fedha ni power. Ili uitawale lazima uwe na power juu yake. Watu wengi sana wako in inferior kwa pesa. Yaani akiwa na hela ndio inamuongoza afanye nini. No, ukiwa hivyo huwezi kuendelea.
Okay.
Huwezi kuendelea. Siku moja nimesafiri na gari kutoka hapa naenda Dodoma. Ni mfano hai kabisa, mwaka juzi. Nimebeba milioni 20 mfukoni. Alafu hizo nikafungua carpet ya gari nikazitandaza chini ya gari. Nikapakia watu 10 na kitu kwenye gari.
Okay.
Gari la kwangu mwenyewe nikapakia kwenda Dodoma. Tumefika njiani mpaka wakawa wananinunulia mahindi ya kula, wananionea huruma. Sio, nielewa, wananitazama wananionea mimi huruma, wananinunulia chakula, niweko kimya tu. Unanielewa? Hata tungekamatwa na jambazi, wao ndio wangepigwa kwanza kuliko mimi ambaye nimebeba pesa. Ni kwa nini? Kuna watu wakiwa na, yani hela ina mamlaka juu yake, inamuongoza afanye nini. Ukiwa hivyo maendeleo ni magumu mno, taishi kwa shida. Umezaliwa kwenye familia maskini, kitu cha kwanza cha kudevelop ni authority dhidi ya pesa. Nina 2000, nitakiwa nipande bodaboda, sipandi, natembea. Alafu hiyo 2000 ni mbegu ya kwenda kupanda ninachotaka kufanya.
Kuna mtu anasema kujitesa ya nini?
Sawa, utabaki hivyo hivyo, you will never bring change. Mimi bado sijafanikiwa, sijafika mbali. Lakini at least hata nikizima leo, familia yangu hakika hawatajuta kuishi na mimi. Hata nikizima hapa, they have something to rely on. Hata nizimike hapa. Hivi nikwambia nina magari 20 utakubali? Unavyoniona hapa mimi naweza kaamini nina magari 20. Mimi nina mamlaka juu ya pesa.
Na shule, na shule.
Pesa hainiongozi. Yaani najaribu kukupa mfano tu. Kuna mtu nikimpa mimi mwenyewe, unamtest, unampa hii hapa hela hata 20,000 tu. Anaenda kununua soda na alikuwa hana mpango. Alafu huyo huyo analia umaskini. Kwa sababu we have to have, tunatakiwa tuwe na mamlaka dhidi ya hivi vitu inaitwa fedha na vitu vingine. Uiongoze iende pale unapotaka kwa wakati unaotaka wewe. Sio hela ikuongoze, no. Kwamba ulikuwa unatembea umeona blouse nzuri unanunua hata bila kupanga. No. No. Sio mbaya, hii niongea mambo yangu wakati mwingine sio vizuri sana, lakini you should be on the average. Kwenye kila kitu uwe na wastani. Ukivuka kwenye mstari wa wastani kwa chochote ni ngumu sana. Kwa mfano watu tunaambiwa na mabenki tuwekeze, tu nini, tu save. I tell you, mimi nilishindwa. Nilishindwa.
Okay.
Ni kitu kigumu kuliko wale wanakuconvince wapelekee pesa wazitumie kuishi. Hakuna jambo gumu kama hilo. Wewe endelea kusave, unafikisha milioni 5, mama yako anazimika hospitali. Ila nataka kukata roho, anakuambia inatakiwa milioni 5 aokoe uhai, utaichukua yote pup, alafu naanza kusave upya.
Kuna mtu
Lakini ungekuwa na jengo ambalo halijakamilika, ungeenda kukopa kwa mtu, jengo lingebaki.
Yes, kwenye hiyo point hapo umeongea, kuna mtu mmoja ni mkubwa sana wa masuala ya fedha akasema tofauti ya maskini na matajiri ni kwamba maskini wanatunza pesa, matajiri wanawekeza pesa.
Ndio maana yake kuwekeza ni kuwa na vitu. Yaani mimi siamini hata ukimfuata Bakhresa sasa hivi ukamwambia nipe hela, na anaweza akakwambia hana. Na ni kweli hana. Mwenye vitu Mtu ana fedha, ila mwenye fedha anaweza kuwa hana vitu.
Yeah.
Sikiliza, hangaika na vitu, hangaika na watu, sihangaike na vitu. Watu ndio wenye vitu. Yeyote mwenye watu ana vitu. Wewe deal na watu, you have people, you have everything. Kinachotutesa sisi hatuna watu. Mtu yeyote, kwa mfano kwenye ulimwengu huu, mtu wa kwanza kabisa kuwa na possibility ya kufanikiwa duniani hapa ninavyoongea ni mtu anayetengeneza chakula cha hisia. Mtu yeyote ambaye ana produce chakula cha hisia kwa wanadamu yuko likely kutajirika kwenye hii dunia kuliko mtu mwingine yoyote.
Fafanua kidogo.
Mtu anayetengeneza chakula cha hisia, bro ametuimbia wimbo hapa. Hiyo ni chakula cha hisia. Mtu anayetengeneza chakula cha hisia kwa wanadamu yuko likely kutajirika in a fraction of a minute.
Ndio maana dini, watu wa dini
Zote hizo ni vyakula vya hisia. Sasa jiulize huko hapa kwa mfano, unawalisha nini wenzio kwenye hisia, kwenye dunia hii inayokuzunguka? Una smartphone, una watu 200 kwenye simu yako, unawalisha nini hao hao wachache ulionao? Ili wakupe, wewe unawapa nini? Yaani unaona watu wanashindania followers, ni simple tu. Kile unachowapa, hasa chakula cha hisia basi. Kwa hiyo mimi naamini deal na watu badala ya vitu. Watu ndio watakupa vitu. Hata hizo fursa unazotafuta wamebeba watu. Nina mdogo wangu mmoja nisiwezi kumsema hapa. Alisoma form 1 miezi kama mitatu akatoroka skendo.
Okay.
Hajawahi kwenda shule tena. I tell you today ana contract ya billion 5. 5 billion. Yupo na anawezekana akanisikia. 5 billion. Ni mdogo wangu mimi. Kazi yake kubwa ambayo Mungu amempa network ni kutengeneza networks. Ana watu kwenye simu yako ukiwaona utatetemeka. Hajamaliza hata form 1 hakuimaliza. He has a contract ya madini, amepewa leseni ya madini, 5 billion contract. Very young man, kama ana miaka mingi ni miaka 32. Hajakanyaga hata what is biology, hajui.
Okay, Brother Cosmas, hapo hapo kwenye yale mambo matatu uliyosema, nafsi ambayo inalishwa maarifa, roho ambayo inalishwa imani, mwili unalishwa chakula. Ni sehemu gani ambayo huwa inamdesign mtu haiba yake aweze kupokelewa na watu, kwa maana ya uwezo wa kudeal na watu hata kama hajapitia taaluma kama huyo unayosema?
Ni vyote. Vitu vyote vitatu lazima uwe na balance.
Inabidi kuwa na balance ya vitu vitatu.
Kwa sababu tukisema roho hatumaanishi dini. Kila mtu ana roho hapa duniani.
Naam.
Unapofundishwa na wazazi wako wapende watu, sifanye hivi, ni spiritual, ni vitu vya kiroho. Hakuna mtu anaweza kudefinia mapenzi hapa wala kukuletea formula. Those are spirituals. Hakuna mtu atakuwekea formula mapenzi ni hivi ni hivi, never. Hata mtu akufundishe namna gani habari ya mapenzi, that is so individual. Tabia, mambo yaliyo apply kwako kwangu yanaweza ya function hata hili. Ndio maana ndoa, hakuna chuo kikuu dunia hii ambayo imeshatoa cheti cha mtu kuqualify kuwa profesa wa ndoa. Maprofesa wenyewe ndoa ndio zinawashinda zaidi. Unanielewa? Kwa sababu that is a very individual. Kwa sababu mwanadamu ni complex. Haiwezi kudefine. Kwa hiyo lazima utengeneze balance kwenye hayo maeneo.
Okay.
Rohoni uwe na kitu ili wavute watu. Kwenye nafsi uwe na kitu ili wavute watu. Na mwili uwe vizuri uwavute watu.
Watu.
Muonekano ni wa msingi kutegemea na kazi unayofanya. Unaweza kuvuta watu kwa muonekano tu, hata kama kichwani hamna kitu. Nategemea unafanya nini. Kwa hiyo kila kitu ni kina umuhimu mahali pake. Una balance. Kuna watu wanaopenda appearance. They will love you because of how you appear. That's so important. Nategemea unafanya kazi gani. Unafanya kazi ya media kama kaka yangu, kama mdogo wangu hapa. Halafu uko very rough. Unafukuza watu hata kama unaongea vitu vizuri. Kwa sababu they need you to appear in a decent way. Lakini kitu cha kawaida, lakini bado haitegemei tu appearance. Bado uwe na content kwenye nafsi ambazo zitawavuta watu wa huruka fulani, wenye upeo fulani. Kwa hiyo unapokuwa na balance unajikuta umekuvutia watu wa aina mbalimbali, and then where you are, katika hao unaovutia fursa itatokea huko huko ndani. Kwa hiyo ni vizuri ubalance, usitegemee taaluma tu peke yake.
Wow.
Kwanza kuna taaluma na kuna uwezo wa kuitumia, ni vitu viwili tofauti. Ndio maana A na B wote ni mainjinia, lakini performance ni tofauti. Kwa hiyo usifikirie habari ya taaluma peke yake, fikiria pia habari ya uwezo wa kutumia hiyo taaluma.
Okay. Kwa kuna uwezo wa uwezo kama uwezo, alafu kuna uwezo wa kutumia huo uwezo.
Ndiyo maana yake ni kwamba Watu wawili wako wote wamesoma mambo ya labda uandishi wa habari au utangazaji kama wewe, lakini performance ni tofauti na wana elimu ya aina moja. Inakwambia nini? Uwezo wa kutumia taaluma ni kitu tofauti na taaluma yenyewe. Kuna watu wana uwezo, wana taaluma ndogo sana, lakini wana uwezo mkubwa wa kuimanipulate, imewaletea manufaa. Na kuna watu wana taaluma kubwa hawana uwezo wa kuitumia. Ndio hao wanaokaa kusubiri mamlaka ziwatengenezee njia za wao kufunction. Sikiliza, fursa hazioni na macho, zinaonwa na akili. Akili inayoona fursa inatengenezwa, inakuwa designed kama jengo hili unavyoiona. Kuna mtu alikaa chini akadesign, na hiyo ni kazi ya kwanza ya wazazi wako kudesign, kukudesign wewe. Mungu alikutengeneza akakupa potential. Sasa wa kudesign ili ufunction kwenye mazingira yako, uyatawale, ushine out, ni kazi ya wazazi wako. Kama hawakufanya, ni wewe sasa jireflect back, angalia ndani umebeba package gani, angalia taaluma ulionayo ina connect hapo, kisha ulipue petroli, moto utawaka tu, hata kwa kuchelewa.
Wow, jamani, I hope haya yanatuingia vizuri, tunayasikiliza hapa na tutapata nafasi ya kuchangia hapa. Atakuwepo hapa Zaidan, ni co-host wangu hapa, atakuwa anatembeza mic kwa yeyote atakayekuwa anataka kuchangia. Lakini kwa sasa hivi tuingie sasa kwenye lile, kwa sababu nimeyaona yote yanaingia kwenye kujitambua, uwezo wa kujijua wewe ni nani, umezaliwa kwenye familia ambayo imepigwa magoli mangapi, una mapungufu mangapi na wapi uguse. Ukatuambia kuna maswali kama 11 hivi rahisi ya kujiuliza.
Very simple question. Basi ujue Mungu humpa kila ndege chakula, lakini hampelekei kwenye kiota.
Tuanze nayo. Okay.
Sote tunaimba Mungu anawalisha ndege wa angani, si ndio jamani? Ulishaona Mungu amebeba vitumbua anampelekea kunguru kwenye kiota chake? Hicho cha bure, kunguru asiporuka. Mungu, God is a genius. Alichofanya ni kuwapa brain ndogo na mabawa ya kusafiri. Full stop. Wajibu wa kukitafuta cha bure ni cha kunguru mwenyewe. Hata itokee njaa kubwa namna gani, ndege hao unaona kufa na njaa, wanadamu wote mtakuwa mmeisha. Na hata nyinyi mkiisha watakula mizoga yenu. You see, they still have a chance to survive. Mungu huyo huyo hampelekei ndege huyo anayemlisha kwenye kiota. Sembuse mimi na wewe kwenye kutafuta. Ninawaomba tuondoe habari ya excuse. Kulaumu mtu yoyote, awe mzazi awe nani, acha. Iwe serikali kiwe nini, acha, unapoteza muda. Hebu kaa chini, jitathmini, ujiangalie wewe umebeba kitu gani kwa ajili ya watu. Umesoma nini kinachotibua hiyo kitu chako cha ndani? Kama umesoma taaluma ambayo unaona ni mzigo, acha, tafuta kozi ya nyepesi hata miezi mitatu. Unajua nikwambie, mtu yoyote ambaye amesoma taaluma inayo connect kwenye kipaji chake ni non-stop. Kitakachotokea ni uwezo wa akili yake kuona fursa. Watu wengi tumebeba taaluma kwa sababu tu hakukuwa na jinsi ya kujiamulia, unaenda kusoma kwa kuamuliwa na mfumo. Hiyo taaluma imekuwa mzigo. Unategemea usome ndio akili ione fursa. No. Ukiona umesoma na akili haiwezi kuona fursa kwenye kile ulichosomea, na mambo umebeba taaluma kama mzigo. It was not you. Inatakiwa connect. Hivi kwa mfano, kamchukua Joti, ukaenda kumsomesha sanaa za maonyesho akiwa na miaka 10. Umetengeneza mtu wa aina gani huyo? Umetengeneza mtu wa aina gani? Chukua Joti huyo huyo, alafu mfanye kuwa mwanasheria akae mahakamani. Atacheza dance kwenye platform. Ukisubiri mifumo ya elimu ikusaidie, umekwisha. Hakuna mtu mwenye nafasi hiyo. Dunia imejaa watu na kila mtu anapambana kuhangaika na maisha kama wewe.
Okay.
Kwa hiyo hakuna mwenye time hiyo, ni wewe jireflect mwenyewe. Wacha nikupe mfano wa mwisho alafu niende kwenye hii kazi anayosema huyu.
Okay.
Mimi sio msomi, mimi ni mwelewa tu. Mimi sio msomi, lakini ni elimu ninayo. Nimesoma soma na wazungu huko Ulaya. Siwezi kusema nimesoma nini, lakini nina elimu. Mimi sio msomi, mimi ni mwelewa. Ukibaki kuwa msomi peke yake, msomi ana manufaa mahali penye mfumo. Mwelewa ana manufaa popote. Ukimchukua mtu mwelewa, hata ungempeleka polini na Wamasai ataishi vizuri. Lakini ukichukua msomi anataka vitu vilivyokwisha fremiwa ili ya function vizuri. Tokeni kwenye hiyo level ya usomi, nendeni kwenye level ya uelewa. Utaishi popote, utafanya kazi yoyote ili mradi tu upate pa kuanzia. Na hutanungunika kwa sababu unamnungunikia nani? Mimi nimnungunikie nani? Ninawajibika na maisha yangu mwenyewe 100%.
Na nilimwambia bro hapa nimekaribia kustaafu, I'm 49, I'm going to 50. Nakaribia kustaafu na mihangaiko. Unavyoniona hapa nimetoka Iringa jana na hivi kesho naondoka hapa kwenda Mbeya. Nimeitwa na halmashauri.
Wow.
Baada ya wiki utanisikia niko Ifakara. I'm doing it. Silali. Niko tayari kupanda lori. Madam nifike kule ninakokwenda. Nikishafika umri ninaotaka kustaafu nitastaafu. Sasa ndio nanunua vitu vya anasa na mimi nimalizie maisha yangu duniani vizuri. Na nielewa?
Okay.
That's my decision.
Kuliko kuja kuhasa uzeeni.
I'm not moved by anyone. I do what I plan. Kwa hiyo tuende kwenye hayo maswali. Ni simple tu.
Okay.
Hii ni madini.com.